Wafahamu Watakatifu Hesperius na Zoe Wafiadini. Kila ifikapo Julai 8 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Hesperius na Zoe wafiadini. Mtakatifu Hesperius na mke wake Zoe walikuwa watumwa wa tajiri mmoja Mroma aliyeitwa Catalus, ambaye aliishi wakati wa utawala wa Mfalme Hadriani kule Atalia, mji wa Pamfilia nchini Uturuki. Ingawa walikuwa Wakristo, walizuiwa kuishi imani yao ya Kikristo. Hata hivyo, walihakikisha kuwa watoto wao wawili, Siriakus na Teoduli, waliishi maisha ya Kikristo. Wakiona aibu kwa ushuhuda wa imani wa watoto wao, walikataa kupokea chakula kilichotolewa kwa miungu ambacho bwana wao aliwapa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana wake. Kwa ajili hiyo, mwaka 135 walikamatwa na kuteswa, lakini kwa ujasiri mkubwa walitetea imani yao na kukataa kuabudu miungu wa bwana wao. Kwa sababu hiyo, watoto wao walikuwa wa kwanza kuteswa mbele yao kwa matumaini kuwa wazazi wao wataogopa na kukana imani yao. Lakini wote wawili walisimama imara katika imani. Akikasirishwa na msimamo wao thabiti, Mfalme Catalus aliamuru wachomwe hadi kufa katika tanuru la moto. Justinian alijenga kanisa kule Konstantinopoli kwa heshima ya Mtakatifu Zoe. Pale ndipo panapopatikana masalia yake, lakini miili ya watakatifu hawa ilihamishiwa Clemonti, mahali ambapo mahujaji huenda kusali kwa maombezi yao. Tafakari. Ni furaha iliyoje kulelewa katika familia ya Kikristo. Inahitajika kuwa mwangalifu kufuata maelekezo ya wazazi. Wazazi ni kioo kwa watoto wao, na watoto wanaangalia daima kioo hiki. Ni faraja iliyoje kwako kama unaweza kusema, mimi ni baba au mama na watoto wa mnyofu anayempendeza Mungu na watu. Watakatifu Hesperius na Zoe wafiadini, mtuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.